Nimeona taarifa ya, unajua kuna mpango unaendelea ambao Marekani ndio inauongoza wa kujaribu kuleta amani pale Gaza.
Ndio.
Lakini nimeona kiongozi wa Hamas ni kama Waswahili wanasema amekaza shingo. Ameshupaza shingo. Na niliona wapatanishi wa mawasiliano naye ambao ni mkuu wa tawi la Hamas la kijeshi huko Gaza, ambaye ameonyesha kwamba hakubaliani kabisa na mpango mpya wa Marekani wa kusitisha mapigano ambao unaendelea. Huyo anaitwa Izz al-Din al-Haddad. Anafikiria kuamini kuwa mpango huo uliundwa ili kuimaliza Hamas, iwe kundi hilo litakubali au la, na hivyo amedhamiria kupigana.
Yes, katika ataki mpango wa amani, na kama ulivyosoma hapo Bwana Mtei ni kwamba huo mpango wa amani wa Trump ambao waliweza kupeleka au kuuzindua mbele ya nchi za Kiarabu, lakini vile vile aliuzindua juzi kipindi ambapo amekutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, mpango maarufu kama 21 Peace Plan Gaza.
Hataki. Netanyahu.
Ukitazama mpango maalum wa kuweza kusitisha mapigano katika eneo la Gaza, na inaaminika kwamba kuna zaidi ya mateka wale hostage wa Kiyahudi 48 wanashikiliwa na Hamas, lakini vyanzo mbalimbali vinaripoti kwamba 20 peke yake ndio inasemekana kwamba wanaweza wakawa hai. Kwa sasa kwa serikali ya Netanyahu na chama cha Likud wamekuwa wakitaka wale mateka waweze kurudishwa na ambao wanashikiliwa na Hamas. Lakini mpango kiutazama ambao unaongozwa na Trump mwenyewe unalenga katika kuhakikisha kwamba Hamas haitawali tena katika eneo la Gaza. Lakini vile vile sasa kuweza kujengwa Gaza mpya, lakini vile vile kuweza kuhakikisha kwamba ile misimamo mikali ya watu wa Gaza inapunguzwa, lakini vile vile vikosi vya kimataifa kuweza kupeleka misaada, ukitazama mpango wake.
Ndio.
Lakini anasema vile vile nchi za Kiarabu kuweza kuchukua vikosi vya kimataifa kwenda kuidhibiti Gaza na Gaza iondoke kabisa katika eneo la Hamas, na mwisho wa siku sasa katika future waweze kuanzishwa kile ambacho kinachoitwa uanzishwaji wa taifa la Palestina. Na mwaka ambao unakuja kule katika chama cha Fatah cha Mahmoud Abbas waweze kufanya uchaguzi, kwa sababu tangu Mahmoud Abbas unajua ameingia madarakani baada ya kufariki Yasser Arafat mwaka 2004, huu ni mwaka wa 20 hakujafanyika uchaguzi. Kwa nchi za Ulaya wanataka Gaza na eneo la West Bank wafanye nini? Uchaguzi.
Uchaguzi.
Sasa ukiutazama mpango wa Trump na Netanyahu ni kama kwa viongozi wa Hamas wanaamini kabisa kwamba ni mpango wa kuweza kuwafuta, kwamba wasiwepo tena katika eneo la Gaza na kuweza kuchelewesha au kuondoa kabisa harakati za kuweza kuwapigania hapa wa Palestina. Na katika moja ya hotuba ambayo alitoa kiongozi wa mamlaka ya Palestina kwa Mahmoud Abbas, alisema wazi kabisa kwamba yeye yupo tayari kufanya uchaguzi, lakini vile vile yupo tayari kuamini uwepo wa taifa la Israeli, lakini vile vile kuweza kubadilishana wafungwa, kwa sababu kuna wafunga wengi kutazama wa Hamas, kutazama wa Palestina wanashikiliwa kwenye magereza mbalimbali ya Kiyahudi. Kwa sasa mpango huu kutazama wa Trump, kwa watu ambao wanaamini katika zile itikadi za kupigania haki za Wapalestina, wanahisi kabisa kwamba huu ni mpango wa kuweza kuondoa nguvu na kuifuta kabisa Hamas. Na kwa kweli Netanyahu hata hotuba yake bwana Mtei ukiitazama, kwa kweli hataki kusikia kitu kinachoitwa Hamas.
Hataki, anataka kuifuta.
Yaani akiwaza yeye anawaza Hamas, kila akiulizwa Hamas, Hamas, Hamas. Kwa hiyo na kwa kweli amehapa kutazama, aliapa juzi. Na juzi kipindi anahutubia, unajua aliwaekea speaker kuna eneo la Gaza. Yaani sana anahutubia kule Marekani, kuna speaker zilifungwa Gaza wasikie hotuba yake.
Gaza. Hiyo amsikie kwamba
Kwa jamani, nataka hao au mateka wangu. Nataka au mateka wangu, lakini silaha chini. Kwa kweli Netanyahu amedhamiria kuweza kuliondoa kabisa kundi la Hamas. Ameshaua viongozi wao wengi wakina Yahya Sinwar, Ismail Haniyeh, wote wamefariki. Sasa je, anaweza kumaliza hili kundi ambao wengine wanaamini kwamba Hamas sio watu, Hamas ni itikadi. Kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba sisi lazima tuweze kupigania maslahi yetu ya watu wa Palestina. Sasa je, hiyo itikadi itamalizwa kwa kuondoa Hamas, kwa kuwaua viongozi, au Kwa kuweza kuweka makubaliano ya msingi kati ya watu wa Gaza, Palestina na serikali ya Netanyahu.
Swala la kusubiri hilo na kuendelea kufuatilia kwa sababu kila siku kuna taarifa mpya ambazo zinaendelea kujiri kutokea kule.
Kabisa kabisa.
Wino nzito.
Haya bana, tazameni sasa yaliyopo kwenye magazeti huko.
Sasa bana, moja kati ya swala hapa Tanzania hususan Dar es Salaam, kuna namna ukimtajia mtu unapoishi
Anakukadiria na hoja.
anakupatia picha. Yaani ukimwambia mtu, yani unajua ubaguzi, sawa?
Mimi nakaa Buza.
Mwalimu Nyerere alisema yani
Wa kimaeneo.
yani ubaguzi huu wa kimaeneo.
Kuna
Yaani kuna mtu tu akamwambia, mimi naishi wapi?
unajua
Oyster Bay. Unamklasi huyu, kuna namna. Unajua shushaini wa Oyster Bay ana gharama zake kuliko shushaini wa Tip Top Manzese.
Tofauti. Na atumii kitu kipya kwa sababu tu yuko Oyster Bay.
Ni kwa sababu yuko Oyster Bay.
Mazingira yana reflect, yanaakisi.
Au bodaboda wa Posta jinsi anavoringa katika eneo ambalo bodaboda wa Madale mwisho Msumi Kavimbilwa,
Msumi?
bodaboda wa Msumi Kavimbilwa eneo analokupeleka kwa shilingi 1000, bodaboda wa Posta anataka shilingi 3000. Yaani katika kila maeneo tumeyahadhi. Nadhani umeshakutana bodaboda wanaoringa sana. Kuna bodaboda Mikocheni wanaringa, bodaboda Masaki huko wanaringa.
Hivi tunatumia neno wanaringa au ni wamejipa hadhi, wameihadhisha kazi yao.
Sinza vipi sasa?
Wamejihadhisha, afu wengine wamebandika kabisa nani matangazo, bwana hapa bodaboda mtandao hairuhusiwi. Matangazo yapo kabisa. Hapo Mlimani City yako matangazo. Ukirequest unaambiwa hairuhusiwi na ukigundua inakuwa shida. Sasa kwa nini nimekwambia hivyo? Utajaza mwenyewe wino mzito kwenye Nipashe. Watu 90% ya watu duniani wanaishi mazingira duni yanayodidimiza uchumi wao.
90% duniani.
Kwa hiyo 10% tu ndo wanaishi mazingira ambayo yanakuza uchumi.
Ni sahihi.
Shirika la makazi duniani linaitwa ile UN Habitat. Linataja kwamba nchi nyingi zinazoendelea, tusite za Kiafrika zinazoendelea, wanaishi kwenye makazi holela, sio tu duni, holela.
Afu unajua hivi Exaudi ushawahi kujiuliza kwa nini unakuta kama hapa Tanzania, yani kuna eneo fulani hivi ni kama viongozi walijichagulia waishi. Ukija Dodoma pale ni Mtumba. Huwezi ukakuta Bwana Godfrey Mchungu ana nyumba katikati ya balozi mstaafu na waziri mkuu mstaafu.
Jirani yake ni balozi mstaafu.
Huwezi ukakuta
Jirani yake
Ni balozi mstaafu.
balozi mstaafu
na mchongo upo katikati pale.
Mchungu katikati, huwezi ukakuta hiyo kitu. Ila ukienda kwa Exaudi utakuta amepakana na Bwana Masawe na dada Aisha muuza kokoto. Yaani viongozi sisi walishatutenga zamani. Sio kwenye hospitali, sio kwenye shule, yani mpaka kimaeneo. Hivi nani hapa ni jirani wa fulani? Yaani sana sana utasikia, kwa mfano nilienda eneo moja nikamwambia bwana hapa kwa Mwamunyange. Unaona kabisa hapa mzee Mwamunyange alikuja kwa ajili ya labda kulikuwa pori, akasema mchukue ile eneo ni kipumi. Lakini huwezi ukaishi na Mwamunyange yani. Jamaa kama mkuu wa majeshi bwana yule pale. Lakini yani kuna maeneo ukipita hapa nchini utasikia hapa kwa IGP, pale kwa mtoto waziri wa fedha. Yani kuna
Kuna ngoja hapo hapo tunataka uendelee Bwana Sam. Kuna hii hoja ambayo naitoa Sam ya msingi sana. Na ipo zaidi hata South Africa. Sawa? Kwa mfano Cape Town, Johannesburg, sawa? Alafu sasa nenda kwa mfano mitaa kwa mfano ya Soweto. Na hilo hata waandishi wao wanasema. Sawa? Kuna kitabu kimoja kinaitwa A Walk on the Night. Mwandishi anasema hivi, yani anasema hivi mwandishi kwamba kuna mitaa kwa mfano ya District 6, mitaa ya Kiswahili, sawa, mitaa ya Walaoi, afu anajenga.